Bwana Yesu asifiwe. Pasaka na Agano la Kale. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na mstari wa 12, naomba mmoja atafungua nisomee. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na mstari wa 12. Asante sana. Kama kuna maiki basi naomba changamka bwana ndugu hapa. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 12, naomba andika kabisa kwenye notebook yako.
Amina. Neno la Bwana linasema, lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukatili, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukatili.
Asante sana. Sasa, oh Jesus, Pasaka na Agano la Kale. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano ni makubaliano ya kale, maana agano maana yake ni makubaliano. Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 12, kwa kadri ya walivyozidi kuwatesa ndivyo hawa wana wa Israeli walivyozidi kuongezeka. Kuna lugha ya picha ambayo natamani mtoto wa Mungu ipate leo, ya kwamba taifa teule la Israeli, wote tuliookoka hapa tukawa taifa hilo, kadri ya shetani anavyokuminya anaenda kuikuta ile roho ya Mungu, na ile roho ya Mungu kwa sababu haitakubali kuminywa, yenyewe itaanza kutoka nje na kuongezeka. Kwa sababu kama wanateswa, kwa nini wanateswa? Pale juu anasema kwa sababu Wamisri walisema tusije tukawaacha wakaongezeka, wakafanya vita, wakapigana pamoja na sisi. Na huu ni mtego mkubwa na ni kitendawili kikubwa ambacho Mungu wa milima na mabonde, Mungu aliyeumba bahari ya Atlantic, ile ocean, Mungu aliyeumba msitu mkubwa unaitwa Amazon ambao ndio unatoa oxygen kwa hesabu za Mungu na unatosha kutoa oxygen kwa wanadamu na wanyama wote wanaohitaji. Alitengeneza mtego ambao shetani hakufahamu, ambao maadui hawakufahamu. Wanadhani wanapokutesa wanakuangamiza, lakini kumbe wanapokutesa wanakuongeza bila wao kujijua. Wanadhani wanapokudharau wanakuangamiza, kumbe wanapokudharau unazidi kuongezeka na kupanuka katika jina la Yesu. Maana walizani kwenye agano la kale wakimweka Danieli kwenye shimo la simba watamuua na kumwangamiza, lakini badala ya kufa aliibuka kidedea, na baadaye akasema Mungu kwamba huyu ana roho bora kuliko manaibu mawaziri wa kule Babeli. Wakasema na Meshaki, Shadraka na Abednego wawatese kwenye tanuru la moto, lakini maandiko yanakataa, yanasema walitupwa watatu, kumbe Yesu mtu wa nne akaongezeka. Kwa hiyo kila mateso ambayo Mungu anayaruhusu yanaleta nafasi na uwanja wa Yesu kukutembelea. Bwana akutembelee Pasaka hii kwenye moyo wako, na atakutembelea kwenye location ya mateso ya dhiki ulionayo. Wale waliokusanyika wanakufanyia kazi, waliokusanyika wanawinda roho yako. Ninawapatia taarifa leo, wanafanya vitu vya bure kwa sababu ni mpango wa Mungu kumsubaisha shetani. Biblia inaeleza mambo ya ajabu, kwa sababu walikuwa wanateswa wana wa Israeli, na nikalinganisha agano la pale la kale la kitabu cha Kutoka na huku linamuweka Pasaka. Kwa hiyo huku waliteswa wana wa Israeli wakaongezeka, wakachanua, wakazaliana, lakini upande huu Wayahudi walimtesa Tukapata uzima, tukapata afya, tukapata amani, tukapata kibali. Hebu mshangilie Mwokozi wako. Wakaja upande wa Agano la Kale wakawatesa wana wa Israeli, lakini waliwaongezea kusafiri kutoka Misri kwenda Kanaani. Lakini upande huu Yesu aliteseka ili tutoke kwenye Misri ya dhambi, kwetu ni mbinguni kwa Baba. Wanatupa safari ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ana akili za ajabu, na ndio maana Yesu alisema atakaye kunifata na ajikane mwenyewe, aubebe msalaba. Na nimekuimbia wimbo unasema heri kung'ang'ania msalaba. Nimesema katika Pasaka ya leo kama neno la Mungu ambalo Yesu anasema taarifa zote ambazo Baba alinipa niliwaachia katika kitabu cha Yohana. Alafu anasema siwaiti tena watumwa, bali mmekuwa rafiki zangu. Siwaiti tena watu wa kukabwa na kukandwa shingo, bali nawaita watu wa kunena kwa lugha, watu wa kunena kwa Roho Mtakatifu.